Mama Samia safi! Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Manyara, Waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa mwekezaji, ndugu zangu wakazi wa Dodoma, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama Wizara ya Kilimo kwa mwaka mahitaji yetu ya mbolea katika nchi ni wastani usiozidi tani 700,000. Ukichukua kwa bei ya leo iliyoko katika soko la dunia kwa mbolea aina zote ambazo tunakuwa tunatumia hizi za kemikali, kama nchi import bill yetu ni zaidi ya dola milioni 450 ambayo tunaitumia katika uchumi kwa ajili ya kununua mbolea kutoka nje. Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo kama sisi sote tunavyofahamu, swala la mbolea na dunia inakoelekea, siasa za dunia zimehama katika mapambano ya silaha na nguvu na nini. Ni nani ana control factor kubwa ya uchumi wa watu? Na sisi Watanzania wengi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumejiajiri katika sekta ya kilimo. Leo kama nchi, na nataka nitumie nafasi hii Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais na kukushukuru wewe na makamu wa Rais kwa wajibu na jukumu mlotupa mimi na wenzangu serikalini, wasaidizi wenu, kuhakikisha kwamba swala la mbolea tunalipa priority, na kiwanda hiki tutakilinda na tutakitunza na tutakipa support yote inayostahili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikutana na mwekezaji akiwa na Mzee Chiligati. Nakumbuka ilikuwa weekend. Wakanipigia simu, tukakaa ofisini, nikawasikiliza, tukawaita wataalamu wa wizara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, huu ni uwekezaji wa zaidi ya dola milioni 170. Kama nchi tutakuwa tunatenda dhambi kubwa sana tusipoutunza. Na mimi nilifanya ziara hapa, nilikutana na wataalamu, nikawaambia kwamba lazima wafanye diversification. Na leo tumekubaliana na wasaidizi wa mwekezaji kwamba tutafanya kikao pamoja wizarani, na wataalamu wangu wa Wizara ya Kilimo wako hapa. Na nimewaambia watu wa Wizara ya Kilimo kwamba sintataka kufika mwezi wa 7 politics za kuniambia kwamba mbolea inayozalishwa hapa haijamiti requirement tunayotaka. Hilo jambo hatutoelewana, kwa sababu ni wajibu wa Wizara ya Kilimo, Idara ya Utafiti na TFRA kumsaidia mwekezaji kujua ekolojia na udongo wa Watanzania ukoje na equation ya mkoa wa Mbeya ya mbolea ni ipi inayotakiwa. Nilikuja nao mwenyewe hapa, tukakutana, tukaongea. Lakini la pili ambalo niliwashauri wawekezaji, na mimi nitumie hafla yako Mheshimiwa Waziri Mkuu kuwashauri, ni kwamba kwa kuwa wameleta equation ya kutumia chokaa, jambo ambalo sisi kama wizara 30% ya mbolea inayotumiwa na wakulima katika mashamba hupotea kwa sababu ardhi ina asidi kubwa. Kwa hiyo solution ya ardhi ile kutibiwa ni chokaa. Kwa hiyo kwa kuwa wanaweka kiwanda cha zaidi ya tani 300,000, sisi kama wizara sasa tunaanza kujipanga kupromoti matumizi ya chokaa katika kilimo ili kiweze kupunguza gharama ya uwekezaji katika wakulima wetu. Lakini la pili nimewashauri kwa kuwa wana line tatu, nimewashauri line moja waweze kudedicate kwa ajili ya kufanya blending ya chemical fertilizer, ili mkulima akitaka mbolea ya DAP ama urea au NPK kama tunavyoagiza mbolea ya NPK ya tumbaku, waweze kufanya blending hapa hapa ili iweze kuwasaidia kupunguza zile hatari za kwenye biashara, kwa sababu mkulima anaweza akaja anataka mbolea ya tumbaku. Mwaka huu ndugu Majid ametusaidia Mheshimiwa Waziri Mkuu, nataka nikupe taarifa njema tu. Kwa mara ya kwanza wakulima wa tumbaku tumewapa mbolea ya tumbaku yenye thamani ya dola milioni 20 bila kwenda kukopa fedha benki. Tumetumia LC lakini tumetumia dola milioni 20 Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo tutakaa nao tuweze kuwasaidia business model yao iweze kuendana na mazingira ya Tanzania, kwa sababu watacompete na watu wengine. Kwa hiyo huu uwekezaji hatutaki uweze kupotea na hatutaki uweze kwenda Kwenye hasara kesho na kesho kutwa ashindwe kufanya biashara yake katika mazingira mazuri. Nataka niwaambie wakulima wa nchi yetu, tunafahamu kama serikali kwamba bei ya mbolea imepanda. Sasa hivi bei ya mbolea, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa wastani imepanda kwenye soko la dunia kutoka dola, mfano DAP imetoka wastani wa dola 400 mwaka jana mpaka kufika karibu dola 700 800, sasa hivi inakimbilia dola 900. Urea na yenyewe ni hivyo hivyo imepanda mara mbili. Wastani wa bei ya mkulima ya kununua mbolea ya DAP imetoka 65,000 mpaka 110,000. Nataka niwaambie wakulima wa Tanzania, kama serikali tunalifahamu na tunaanza kulifanyia kazi. Tulikuwa na mfumo wa ruzuku huko nyuma uliharibika. Kwa hiyo nataka niwahakikishie wakulima wa nchi yetu, tunapokwenda mbele kama Wizara ya Kilimo tunakuja na mkakati wa Stabilization Fund ambao utakuwa na mfumo mzuri wa usimamizi. Hata serikali ikitoa ruzuku, ruzuku iende kumsaidia mkulima. Kwa hiyo haya mapito ni ya muda mfupi na tutayasimamia, na kwa kuwa tutakuwa na viwanda vinavyozalisha ndani ya nchi, ni rahisi mno kusimamia swala la ruzuku katika pembejeo za wakulima, na hii ndio njia ambayo tutakwenda nayo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, nataka nikupe ahadi yangu mimi na mwenzangu naye pale ndugu yangu Tony. Mkiangalia siku hizi Tony hamna kuvaa suti, wote tunavaa makadeti na nini, kwa sababu kilimo huko ni barabarani. Suti zile aliziacha Wizara ya Kazi. Kwa hiyo huku tunapiga. Kwa hiyo nataka nikuahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu, na hii ni commitment yetu sisi kwenu viongozi wetu mliotuamini katika nafasi hii. Kiwanda hiki, na sasa hivi tumeanza maongezi na mwenzetu ndugu Januari Makamba, waziri wa nishati. Ni lazima tu revive mradi wa kiwanda cha mbolea cha urea mkoa wa Lindi. Ni lazima tukae chini, na tumekubaliana tutakaa wataalamu wa Wizara ya Kilimo na Wizara ya Nishati ili tuone hizo issue ambazo zilifanya mradi ule usi take off ni nini, kwa sababu sisi kama wizara tunadhani kwamba Tanzania tuna potential ya kuwa basket ya chakula katika Afrika, tuna potential ya kuwa basket ya exporter wa seed, na tunaweza kuwa exporter wa mbolea katika nchi hizi zinazotuzunguka za SADC na EAC, na hiyo itatupa sisi nafasi kubwa sana ya kiuchumi katika nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, nataka tu nikuhakikishie hilo na umpelekee salamu Mheshimiwa Rais kwamba mradi huu hautoingia under bridge, tutaulinda, tutausaidia kwa ushauri na utaalamu, na nimewaomba wawekezaji wataalamu wao wafike Januari hii ili tuanze kufanya soil analysis, ili mwezi wa 7 kiwanda kinapowashwa tayari tuna taarifa ya afya ya udongo. Ndugu mwekezaji, tunawasubiri wataalamu mpaka leo. Kwa hiyo tunaomba wataalamu wafike Januari hii ili kazi hiyo ianze mapema. Nashukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunategemea kwamba kiwanda hichi kikamilika, Watanzania wengi zaidi wataajiriwa, lakini vile vile multiplier effect yake ni kubwa, inakwenda kuwagusa watu wa kada mbalimbali, wakiwemo pia wafugaji ambao watauza mbolea yao katika kiwanda hichi, na mzunguko utakuwa mkubwa sana, si kwa Dodoma tu, lakini kwa nchi yetu yote ya Tanzania. Tunashukuru sana serikali kwa jambo hili kubwa. La pili, nimshukuru sana mwekezaji Itracom kwa kuchagua Nala Dodoma katika jimbo la Dodoma mjini. Hii ni heshima kubwa, na uwepo wenu hapa Nala umewezesha na kufanikisha pia ujenzi wa viwanda vingine vikubwa ambavyo vinakuja katika eneo hili. Ninyi mmekuwa wa kwanza, mmeonesha njia na wengine wengi wanafuatia. Kwa tunatumai kwamba eneo hili la Nala litakuwa ni kati ya maeneo machache ambayo yana viwanda vingi vikubwa katika jiji letu la Dodoma. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nachukua fursa hii kipekee kabisa kuishukuru sana tena serikali kupitia taasisi zake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nataka nikiri kwamba wakati zoezi hili linaanza hapa nilishiriki pamoja na uongozi wa mkoa na wilaya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, viongozi wengi wa serikali, mtazamo ule wa uwekezaji umebadilika hivi sasa, mtazamo umekuwa chanya sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, RAS na timu yao yote walikesha hapa mpaka saa 9 usiku kuhakikisha kwamba mwekezaji huyu hapati shida yoyote, na leo tunafurahia matunda ya kazi hii kubwa ambayo tunaiona hapa. Hii ni dhamira njema ya viongozi wetu, na tunatumai kwamba mawazo haya chanya yataendelea ili tuikuze nchi yetu na hasa katika uchumi wa viwanda. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana, asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.